Mtamzungumzia Dudu Baya leo juu ya show yake na mtamjua yeye ni nani. Niambie brother.
Ukiongea hapo unaongea na KO. KO Shule Kongwe, au si bwana? Ni DJ long time ago. Wakati tunaanza na game long time. Huyu hapa alikuwa na crew inaitwa Daskendo Hala kipindi ana introduce Dogo Hamidu, si ndio? Na Banyenda, sawa. Mimi ni DJ long time ago, au sio? Niko DZM FM Morogoro. Lakini kitu ambacho nakuongea sio kama Shule Kongwe ni kwamba nime appreciate haja kutoka hata siku moja Dudu Baya akapanda na mwanae kwenye stage. Ni stage ya Wasafi Festival 2019. Kwangu mimi, kwa sisi ambao old school kama sisi ambao tumepush game, au sio bwana? Yaani kitu kubwa sana kwa sababu yani tayari kama ameacha kitu fulani kwenye stage, kwa sababu yani washabiki wengi wanaamini kwamba unapointroduce mtu kwenye stage ndio watu wanamchukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo naamini wile watu bidi wamsupport kwa sababu yani ni kizazi halisi nani cha Dudu Baya. Kwa wewe mwenyewe right now unamfeel Dudu lakini mfeel na wile. Kwa sababu leo amechukua nafasi kuintroduce hapa. Mimi mwenyewe kama KO Shule Kongwe sija kuona hata siku moja Dudu Baya akapata stage moja na mtoto wake. So I appreciate Dudu. One of my boy long time ago as a DJ, watu wamepush muziki long time ago. Understand me? Naongelea 2007 Diamond Platnumz analetea ngoma yake Times inaitwa Jisachi, kuna Ka Obama na Jizi Mabovu and RP Manigas. I'm a presenter there, right? So ukiangalia 2007 mpaka leo miaka mingapi? Miaka hesabu wote young. 2007 mpaka leo miaka mingapi? 10, si ndio manake? Na ndio miaka ambayo Diamond amesimama kwenye game ambao katika anasema kwamba atastop nini na nini, lakini leo amefanya kitu kikubwa sana ambacho kio anafanya na watu ambao tofauti tofauti na wasanii. Kuna wasanii wengi ambao kwenye game wamepita, ameshindwa kufanya kitu hichi. So I appreciate Dudu amefanya kitu kikubwa sana, Diamond pamoja na Wasafi Festival, Boss Salam, watu wengine wote, Bob Tale, wote ambao wako nyuma yake. Appreciate.
Kwa hiyo unasema mdogo wako Diamond kafanya kitu kikubwa sana siku ya leo.
Nakwambiaje, we never had before man. Hamna mtu afanyia msanii bongo hapa. Sisi tuna maliji ya mwanzo ambao ukisikia KO Shule Kongwe ndio ya mwanzo ambao tumepusha Bongo Flava. Au sio? Maboy Nature you know me. Lutenu hapo kumuuliza najua. Kwa hiyo hiki kitu kubwa sana amekifanya Diamond. Which is tunatamani hata wengine kina Diamond yuko mbele wakubwa kama hawa ambao kama wasanii wenyewe waweza wakasimama wakafanya kitu. Mungu ape maisha marefu Diamond.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Yeah, appreciate.